إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، awali ya yote napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale ambao walokuja na fikra hii ya kuweza kunikurubisha katika sehemu hii tukufu, sehemu ya kheri, kwa lengo la kupeana nasaha katika dini yetu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, kwa ufahamu wa wema waliotangulia ala fahmi salafu salih. Naam, ama kwa hakika mimi nasaha zangu nilipoona tu kwamba nimekaribishwa katika eneo hili, na ni eneo ambalo lila kisomi, yani kwa maana wanafunzi wanasoma. Kwa hiyo nikajitahidi na Allah akanipa taufiki ya kwamba niweze kuzungumza yale ambayo yatakuwa yana manufaa kwa talib ilm, kwa mwanafunzi. Kwa hiyo sikujalisha kwamba watu wanasoma katika elimu hizi za kisekula, mimi moja kwa moja nikaonelea ni vizuri zaidi katika hii elimu shar'i tukaona namna gani iwe tuna muongozo au tunapata faida gani katika masala ambayo yatatufaa baadaye. Kwa hiyo nitakachokiongelea nikitakuwa naongelea kwa wanafunzi. Sasa tukisema wanafunzi, mara nyingi tunakusudia ni wanafunzi wa ilmu sharii, yani elimu ambayo mtu ya kumfahamu Mola wake, kufahamu dunia yake na akhira yake, na kujua kwamba elimu itakuwa inampelekea namna gani ya abudu, amwabudu Mola wake na vitu kama hivyo. Naam, taban nasaha zangu zitakuwa ni fupi tu, hazitakuwa refu sana. Nikahisi ya kwamba bora niwachagulie kitabu ambacho tutapitia ndani yake katika baadhi ya maelezo na tutapata zile changamoto mbalimbali, tutapata fawaidi mbalimbali katika kitabu hiki. Kwa sababu kama ni wanafunzi, kama nilivyosema, nikaangalia kuna kitabu kimoja kizuri kinaitwa Hilyatu Talib al-Ilm, Hilyatu Talib al-Ilm cha Sheikh Abdullahi Abu Zaidi, Bakr Abdullahi Abu Zaidi. Ni kitabu mashuhuri sana, kwa maana mwanafunzi yote ambaye alikuwa asoma katika elimu hii ya kisheria basi huwa apendezeshwa kitabu hiki akipitie pitie, kwa sababu ndani yake kuna ile hali ya kumpa adabu namna gani ya kusoma na mambo mengi tu ambayo yamo katika kitabu hichi. Sasa leo ndani ya kitabu hiki cha Abu Zaid Hilyatu Talib al-Ilm nimehisi kuna maudhui ambayo itakuwa ni ina mnasaba mzuri kwenu kwa kulinganisha, kwa kulingania, kwa kutazama kwamba nyinyi wengi wenu ni vijana wadogo ambao Mtakuwa ni taifa la kesho. Kwa hiyo ukipata maelezo ambayo kama alivyoandikwa na shekhe, basi itakuwa ni katika jambo la msingi kabisa, mtu amejengeka katika ile hali ya kujua kwamba hili ndilo la kisawasawa na hili si la kisawasawa. Ndani ya kitabu hiki kuna maudhui nyingi, lakini maudhui ambayo ningependa kuyachukua na kukufahamisheni kwa vile kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tutujalia kutoa maelezo, ni katika kichwa cha habari alichokiandika Shekhe, adabu talibul ilm fi nafsihi, adabu za mwanafunzi yeye mwenyewe. Yeye kama mwanafunzi anatakikana awe vipi? Kwa hiyo ukishakujua kwamba mimi niwe vipi, hii ni moja katika hatua kubwa ya kuweza kuipata hiyo elimu. Ukishakuwa na adabu zile za kwamba mimi ni mwanafunzi natakikana niwe na adabu hii na hii na hii na hii, basi ni moja katika njia iliyokuwa ya wepesi zaidi katika kuipata hiyo elimu. Bilasifu shadid, kwa masikitiko ni kwamba wanafunzi wengi wanakuwa hawajielewi, bimaana hawajui chochote kuhusu masala kwamba mimi natakikana niwe hivi na nisiwe hivi, mimi niwe vile na nisiwe vile. Basi wao wapo tu, alimradi ni mwanafunzi. Sasa hii mada hii fupi itakuja kukupa wewe uwe vipi, ambazo ndio hizo adabu za mwanafunzi. Katika nukta yake aliandika Abu Zaidi katika kitabu hiki, aliandika habari ya hajr atarafuh. Hajru atarafuh. Atarafuh ni jambo ambalo linalokusudiwa ni pale mtu anapokuwa anaishi katika maisha tusema ya anasa, maisha yale yalikuwa mara nyingi yanaonekana ni maisha luxurious. Ikawa mtu sasa mwanafunzi anatakikana awe mbali na maisha hayo, mbali kabisa, ili aweze kupata elimu. Basi mwanafunzi ajitenge na maisha kianasa anasa. Sasa katika hapa kuna mambo mengi ambayo ameeleza Sheikh, lakini jambo ambalo nitaligusa mimi, anasema wahiliyatu fi dhahiri kalibasi, na pambo la mwanafunzi kwa udhahiri ni kama vile akusudia shekhe kwamba mwanafunzi anatakikana awe na mapambo mengi, lakini mojawapo katika hayo ni mavazi. Kwa hiyo shekhe anakusudia kukufahamisha ili mwanafunzi uwe na adabu katika mavazi, uwe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nayo ndio itakuwa maudhui hasa ambayo tunakwenda nayo. Akasema wahal allibasu illa wasilatun min wasaili at-ta'biri ani dhati, je, haikuwa mavazi ndiyo njia ya ufahamisho, ndiyo njia ya utambulisho wa vile dhati, yani mtu alivyo, jinsi ili tukufahamu wewe ulivyo, basi kitu chepesi tu tunakiangalia mavazi yako. Kwa Sheikh anasema, je, huoni kwamba mavazi ni kitu ambacho ni utambulisho wa kumfahamu mtu dhati yake? Kwa wanafunzi, kumbe tuna hali ya kujirekebisha katika mavazi. Kuna utaratibu au tusema kuna mpangilio ambao uko katika hukumu za kisheria, mwanafunzi avae namna gani ili ijulikane kama wewe ni mwanafunzi au si mwanafunzi. Akasema shekhe, fakun hadharan fi libasik, jitahidi, chukua tahadhari mno katika mavazi yako. Unapovaa jitahidi uchukue ile nasema tahadhari. Sasa tahadhari ni kama mfano vile mtu ataka kuvuka barabara, achukua tahadhari, angalia kulia na angalia kushoto. Je, hakuna gari, hakuna gari, hakuna bodaboda, anapita. Sasa na mavazi nayo inabidi mtu kabla hajavaa ile vazi lake Awe anachukua tahadhari. Tahadhari hizi ni kama vile atavyoeleza shekhe. Anasema vazi siku zote yu'abbiru lighairika an taqwimika, linamfahamisha mwingine jinsi wewe ulivyo, una msimamo gani, una fikra gani, unatembea katika kichwa chako kuna fikra. Sasa vazi huwa linampa mtu kufahamu kwamba huyu msimamo wake ni huu, huyu ana mamazo, ana fikra hizi, ana mwelekeo huu, ana mtazamo huu. Kwa nini? Kutokana na vazi tu ulilovaa tayari linatoa maelezo kwa mwingine, kukupa ule ufahamu namna gani nitakavyokuwa, yani kwa maana wewe jinsi ulivyo. Mfano, ala sabili mithali, ikiwa mtu atatoka nyumbani kwake akavaa ile vazi ambalo lilokuwa yeye mwenyewe aliona ndo zuri. Tuchukulie mfano, katoka mtu kavaa fulana singlet, makwapa nje, halafu kavaa na suruali, ile suruali yenyewe ikawa haikufika hata magotini pengine, au imefika imechanika chanika, sio na vilaka, sio na nini. Huo unaingia mitaani, unakwenda zako madukani, sokoni. Sasa mtu akikuona hakuulizi wewe nani, ile vazi lako tu anajua ili teja teja hili. Naona sasa mavazi yanatoa ile hali ya kujulikana wewe, mwingine akakufahamu mara moja. Umetoka nyumbani kwako umevaa kanzu umevaa katika hali ambayo ya kisheria nisfu saq, ukavaa kofia chako au kavaa kilemba chako, basi unaenda na shughuli zako mitaani, masokoni na wapi. Kwa hiyo mara nyingi mtu akikuona anakufahamu ustazi. Hata ukipanda daladala, yule konda akitaka kukudai nauli, ustazi. Kwa nini? Kwa sababu ile vazi huwa lina pengine hujui hata kusoma Qurani, hujui kabisa, ile alifu be hujui, lakini vazi limeweza kukutoa, limeweza kutuma message kwa mtu anakufahamu, kumbe huyu ustazi huyu. Sasa lengo nataka kufahamisha Sheikh, jitahidi sana, chukua tahadhari sana katika mavazi yako. Mavazi yako ndo utakuwa unawaeleza watu jinsi wewe ulivyo, jinsi utakavyovaa, na ndivyo watu watakavyokuelewa kwamba wewe uko ni mtu wa sampuli gani, una msimamo gani, una kitu kama hicho. Ala sabili mithali, mfano mwingine labda kama hujaelewa, umetoka nyumbani kwako asubuhi, umevaa jifulana ikiwa rangi ya njano au rangi nyekundu, limeandikwa hapa Sports Pesa, na nyuma pengine imeandikwa GSM au imeandikwa Mo. Ukipita tu mtu anajua, jamaa hili shabiki la Simba hili, naona ile fulana alivaa, jamaa hili shabiki la Yanga. Vazi ndilo siku zote linotoa ufahamu wa watu wa kufahamu wewe uko namna gani. Kwa ndio maana Shekhe akasema fakun hadhara, yani chukua tahadhari sana fi libasi, katika mavazi yako. Ukivaa katika mvao ambao ulikuwa wanaita mkanda nje, PDG, basi naam, mtu anajua jamaa huyu kumbe check bob, ni mtu wa kujirusha katika nini, naona alipovaa vile. Hivi ndivyo ambavyo mavazi yanavyotoa tafsiri kwa wengine. Kwa hivyo lengo la kutaka kufahamisheni ndugu zangu, tujitahidini katika kuchagua mavazi. Naam, kabla hujavaa fikiria kwamba vazi hili ninalivaa, je, nitaonekanaje mbele za watu? Nikivaa nguo ya heshima nitakuwa ni mtu wa heshima, nikivaa nguo ya ovyo bila shaka watu watakuona wewe ni wa ovyo. Akasema vile vile, walihadha qila, kutokana na hivi pasemwa, alhilyatu fi dhahiri tadullu ala maili fil batini.
Pasema kwamba vazi la nje hili ndilo ambalo linaloonesha tadullu, linaloonesha yale yaliyofichikana. Kwa vazi la nje, kama nilivyotoa mfano mwanzo, ukivaa kanzu na kofia au ukivaa kilemba, basi hili vazi huwa linaonesha ule undani wako. Kwa kila mtu afikiria wewe ni ustazi, pengine si ustazi, ni mtu mkorofi sana, lakini vazi mara nyingi huwa laonyesha kwamba mtu huyu yuko hivi, yuko hivi, nafsi yake iko hivi katika hali kama hiyo. Na wannasu yusannifunaka min libasik, na kwa hakika watu siku zote huwa wanakujadili na kutoa maamuzi, judgment, kutokana na jinsi ulivyovaa. Siku zote kwamba watu wanakujadili na kutoa maamuzi jinsi ambavyo wewe ulivyovaa. Inna kaifiyata al-lubs tu'ti lin-nadhiri tasnifa, ni kwamba mtu namna gani vile anavyovaa au ile namna ya vazi, kaifia namna gani ya vazi, basi ndipo ambapo inampa huyu anokuangalia wewe akujadili na akutolee maamuzi katika mambo mengi. Mfano, akatoa mfano shekhe, mfano kitu kinaitwa arrasana. Vazi hili mara nyingi linampa mwingine kutoa judgment. Mfano arrasana, kwamba huyu mtu ni mpole, mtaratibu, mashallah, yani kila siku yeye nguo zake ni hivyo. Kwa hiyo vazi linatoa hukumu, yani yule mtu anakuangalia anakuhukumu kutokana na vazi lako. Mfano wataakuli, vazi vile vile huwa linatoa mfano, yani yule mwenye kukuangalia akakuona zile akili zako zi sawa sawa au si sawa sawa, kwa vazi tu akakuona kwamba wewe ni chizi au si chizi. Kwa mara nyingi nafikiri hii iko wazi kwamba mtu kama atakuwa amevaa mavazi ambayo labda shati imechanika chanika, suruali imechanika chanika, kaifunga mafundo hapa, shati kafunga fundo mara hapa sio kule. Sasa mtu mmoja kwa moja anataka yule mwandazimu yule chizi yule chizi, huone nguo zake jinsi alivyovaa vile. Kwa vazi huwa mara nyingi huyu anaokutazama anatoa judgment kwamba huyu ni hivi na hivi na hivi, mfano mambo ya akili. Na vile vile watamshayikhu, vazi huwa linatoa maamuzi kwa yule anaokuangalia wewe uliovaa. Mfano ushekhe, tamshaykhu yani sheikh, kama nilivyotoa mfano vile mwanzo, wewe kila siku unavaa kanzu zako, basi mtu anaamini kwamba huyu ni shekhe. Sheikh, ustaz kidogo, nina swala kidogo, ustazi. Kwa nini? Kwa sababu ya ile vazi lako. Kwa hivyo huyu mwenye kukuangalia yeye ametoa judgment, huyu ustaz. Mfano mwingine anasema ni vazi linaweza likatoa maamuzi kwa mtu mwenye kuangalia, ni akakuona ni suala la au rahbana. Rahbana ni masala ya ruhbania, ni mambo ya utawa haya, kwamba mtu haoi au mwanamke haolewi. Kuna mavazi ambayo mtu akivaa anajulikana, yule sister, masista amepita hapa sasa hivi. Kitu gani kilichokufahamisheni kwamba wale ni masista? Mavazi yao. Padri nimemwona jana alipita padri hapa. Kitu gani kilichokufahamisha kama yule padri? Ni vazi lake. Kwa mara nyingi vazi huwa linatoa ile tunasema linatoa judgment jinsi ulivyo. Kwa huyo anakutazama mara moja anatoa maamuzi kwamba huyu ni fulani na vitu kama hivyo. Wa hubbu dhuhur, na jambo jingine anaeleza shekhe, vazi linaweza likatoa mwelekeo kwa yule mwenye kuangalia kwamba huyu ni mtu ambaye anapenda kujidhihirisha, akusudia mambo ya fahari fahari. Jinsi unavyovaa basi inajulikana kwamba wewe ni mtu wa fahari fahari fahari, yani ni mtu unajinatanata hivi. Almuhimu, Vazi mara nyingi linakuwa katika hali ambayo ilikuwa inampa mtazamaji kukuhukumu pale pale akikuona tu ulivyovaa. Kwa hivyo lengo la nasaha hizi zangu ni wanafunzi tujitahidini katika kuvaa. Tujitahidini katika kuvaa, kwa maana tuwe na zile adabu za uvaaji. Tusiwe tutavaa ovyo ovyo kwa sababu labda mtu amefika katika chuo hapa akawaona watu fulani wanavaa vitu fulani na yeye basi akataka kuwaiga. Hatuendi hivyo. Fulani unaona bwana amependeza, amepiga jeans lake ni kudry lile akapiga na si mchezo, pamba kali. Sasa hii itakupelekea mahala pabaya. Wewe una stick katika adabu za uvaaji ili uweze kujulikana kwamba wewe ni mwanafunzi na mtu wa heshima. Akasema Shekhe vile vile, fakhudh min al-libasi ma yuzinuk wala yushnik. Anasema siku zote vaa vazi ambalo litakalokupamba na silo litakalokukufedhehesha na kukutia aibu. Vazi ambalo litakalokupamba, kupamba kwa maana uonekane ni mtu gentleman, na sio vazi ambalo unaonekana mtu ambaye ni wahovyo wahovyo kabisa. Mfano labda nikupeni mfano, mtu anaonekana waovyo, kavaa kanzu nzuri kabisa nyeupe, halafu juu akavaa cape. Angalieni sasa, anaonekana ni mtu wa ovyo, kanzu kaivalia na cape. Sasa unapovaa lazima uwe makini kwamba vazi hili lisije likawa mimi likanifedhehesha nikaonekana wahovyo. Navaa kanzu alafu na juu cape, kwa nini sivae kilemba au kwa nini sivae kofia? Kisha akaeleza vile vile shekhe, vazi unalovaa wala yaj'al fika maqalan liqaili, wala usijalie kwako wewe kwa msemaji, makala kwa maana maneno kwa msemaji. Ukavaa nguo ukampa mtu aseme. Mfano labda dada zetu, utakuta wasichana ukenda huko Makariakoo huko, kavaa mtu suruali mwanamke na mbana sehemu zote, na kavaa kiblausi juu kinambana sehemu zote. Sasa unafikiria wewe watu wasiseme? Kwa mara nyingi utasikia sasa ile ni kwamba wewe ndio uliosababisha wafanye nini, wakupigie miunzi. Kwa hivyo unapovaa vazi siku zote chagua kwamba vazi hili nisiwape watu nafasi ya kusema. Na vile vile akasema wala lamza lillamis, wala usije ukavaa vazi ambalo ukampa mtu nafasi ya nini, ya kukupiga ile yani ujicho, kwa wale wapigaji ujicho. Mfano mtu anamwambia mwangalie huyo, unapita hivi lakini watu wanapigana jicho ile, huyo mwangalie. Sasa usivae vazi ikapikia watu wakaanza sasa kukusengenya kwa kutumia macho yao. Ndio nini? Ndio nini? Mfano mtu anaweza kuvaa kanzu hii kanzu, lakini baadaye ukawafanya watu waanze kupiga na ujicho. Mwangalie, umevaa kanzu, kanzu inakubana kama vile gauni. Yaani iko sawa sawa na mwili wako, ume tight kabisa. Haya, sasa lazima watu wataanza kupiga na ujicho. Kwa hivyo vazi lolote, jaribu kuvaa vazi ambalo usiwape watu fursa ya kukujadili, usiwape fursa ya kukusteta na kukufanyia vitu kama hivyo, maudhi kama hayo. Chagua vazi ambalo tulikuwa linakupamba, kwa maana linakupa ile heshima katika hali hiyo. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika kama tulivyosema, maneno haya ya Sheikh katika kipengele hiki ni mengi ambayo hatuwezi kuyamaliza, isipokuwa mimi nimejaribu kuchagua yale ambayo yalikuwa yenye mnasaba. Kama nyinyi mlivyo wanafunzi, basi mavazi chagueni kwa mujibu kwamba nyinyi ni wanafunzi, na msivae katika mavazi ambayo yalikuwa hayalaiki kwenu. Mwanafunzi endapo atapokuwa labda aje darasani Amekuja darasani anasoma na pengine kuna mhadhiri anatoa lecture yake. Haya, akaingia mwanafunzi darasani na ties, suti, yani sio tie tu, suti. Mwalimu yeye kavaa kama kawaida. Sasa wewe unafikiriaje? Sasa lengo nataka kufahamisha kwamba kabla hujavaa unafikiria kwamba hivyo mimi niende darasani na tai na suti, lakini yule lecturer kavaa tu nguo yake ya kawaida. Sasa mimi ataniona vipi? Sitaonekana mimi labda ndio professor, nimekuja kumfanyia ukaguzi, inspection mwalimu anavyosomesha. Sasa mara nyingi mavazi ujaribu unajiuliza kwamba vazi hizi nikivaa inakuwaje? Cha msingi mavazi huwa yanambadilisha mtu, anaonekana kwamba yeye ni hivi, anaonekana yeye ni hivi kutokana na mavazi yake alivyo. Kama vile ambavyo tukiachilia mbali mfano niliotoa hii mingi, kama vile ambavyo vazi linavyoweza kutoa maelezo sahihi ya huyu mtazamaji anamwangalia yule mwenye kuvaa. Mfano ala sabili mithali, mimi unikute pale barabarani nimevaa nguo nyeupe, shati langu jeupe na suruali yangu nyeupe, basi moja kwa moja sema pana traffic pale. Naona sasa mavazi siku zote huwa jinsi unavyovaa ndio unavyotafsiriwa. Lakini mie siku ya pili nikavaa mavazi ambayo yana machui chui, pale pana askari jeshi nini? Naona kazi, yani jinsi mavazi yanavyoweza kudetermine kwamba hichi hichi, huyu hivi, wale wapi, wale wapi, wale, ndivyo ambavyo ilivyo katika hali kama hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nasaha zetu kwenu, jaribuni sana kujirekebisha katika mavazi. Vaeni mavazi ambayo yalikuwa ya heshima, na hakuna mavazi ya heshima zaidi ya yale ambayo alotupa maagizo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mavazi zaidi ya heshima kuliko yale waliokuwa wakivaa nani? Masahaba, ambao wao ndio kigezo, kwa maana kwamba dini hii mpaka kufika kwetu ni kutokana na maswahaba, wao ndio bridge. La kama masahaba wangelikuwa hawakuifahamu dini, na sisi tusingeifahamu. Sasa wao walimuona mtume anavyovaa na ndivyo wao wakavaa hivyo. Na vile vile nasaha zangu kwa upande wa mavazi, mambo ni mengi, ni kwamba jaribu mara nyingi kuchagua nguo ambazo zitazokuwa hazina gogoro katika tafsiri. Ipi? Nguo nyeupe. Na nafikiri kuna baadhi ya riwaya zimekuja sasa kwamba Mtume SAW salam amehimiza watu wavae nguo nyeupe, nyeupe kabisa. Na baadhi ya watu wao wameshika hapo kwamba bwana, manhaji ya kisalafi ni mtu kuvaa nguo nyeupe. Kwa nini? Kwa sababu zina nas. Ingawaje nguo iliyokuwa sio nyeupe, labda buluu, brown, kijani, rangi ya bahari, nyinginezo, la haraj, la ithmi, hakuna dhambi wala hakuna lawama. Lakini lile al-afdal, jambo ambalo lilikuwa ni la ubora zaidi na jambo ambalo lilikuwa ni la sunna, ni kwamba mtu kuvaa nguo nyeupe. Nguo nyeupe zina shani yake, zina hadhi yake. Kwanza, uvaaji wa nguo nyeupe unapelekea tafsiri ya moja kwa moja kwamba mvaaji ni mtu msafi. Nguo nyeupe. Bilaks, kinyume na nguo hizi kanzu labda rangi ya brown na nini, mara nyingi mtu anasema yule bwana anapenda kuvaa nguo zile, si anaficha uchafu. Kanzu anavaa siku hizi siku tatu, lakini nguo nyeupe huwezi ukaivaa siku tatu, lazima itakupa, inakushtakia kwamba bwana nifue, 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 ishachafuka. Kwa hiyo ina maana mtu mwenye kuvaa nguo nyeupe anakuwa katika ile hali ya utanashati. Nakumbuka zamani kule Zanzibar tulipokuwa dogo, kuna bwana mmoja alikuwa anakaa Michenzani, kwa wale ambao wanafahamu Zanzibar, ni Mngazija. Yeye, mimi kwa macho yangu katika ile hali ya kumuona maisha yangu yote, Ile udogo wangu nakuwa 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 nakuwa, basi miaka yote, miaka nenda miaka rudi, bwana huyu alikuwa yeye nguo zake zote nyeupe, kanzu nyeupe, kisha anajua anapiga koti jeupe, halafu ile suruali aliyovaa ndani nyeupe, halafu alikuwa anavaa soksi nyeupe, viatu vyeupe, kofia nyeupe, mpaka akaitwa jina anaitwa Mr. White. Sasa Muislamu anatakikana vile avae nguo ambazo zina nas, kwa maana zina ushahidi wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kama huwezi, hakuna ubaya, yani kwamba sio jambo la lazima. Wanazoona wanazungumza kwamba sio lazima uvae nguo nyeupe, lakini al-afdhalia ni mtu kushikamana na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uongozi wa ubora ni uongozi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo jingine tunamalizia katika kipengele hiki, wa fil ma'thur an amir almu'minin Umar bin Khattab radhiallahu anhu, na katika athar ambayo imepokelewa kutoka kwa amir almu'minin Umar bin Khattab radhiallahu anhu, ni alikuwa akisema ahabbu ilayya an andhura alqari'a abyadu athiyab, yani napenda mno, napendelea zaidi kumtazama au kumuona msomaji amevaa vazi jeupe. Umar bin Khattab katika athari hii ni kwamba anasema mimi napenda mno, ahabbu ilayya, yani kitu ambacho kinachonipendezesha mno kumuona alqari'u. Alqari'u huna bimaana inawezekana alqari'u yaqra'u alquran, yani qari'u alquran, au alqari'u kwa maana ya tilmidh, yani mtu ambaye asoma elimu hizi za kisheria. Anasema napenda sana kumuona amevaa nguo nyeupe. Kwa maana hiyo nguo nyeupe ina hadhi yake, hasa wanafunzi ikiwa atajipamba kwa nguo nyeupe, naam, itakuwa ni jambo ambalo lenye heshima kubwa. Ai ikashereheshwa. Kwa nini ikawa hivi? Anasema liya'dhuma fi nufusi nasi, nguo nyeupe anapovaa mwanafunzi au msomaji wa Qur'ani inapelekea ni kwamba wale watu katika nafsi zao kumpa heshima, kuona kanzu yake nyeupe huyu kila siku nyeupe, yani tayari wanaanza kukupa ile hali ya heshima kutokana na yani wewe jinsi vazi lako. Na isitoshe ni kwamba fayu'azzama fi nufusihim ma ladayhi min alhaq. Kwa hiyo matokeo yake ikiwa wewe umevaa nguo na ikawafanya wale watu wakupe heshima, wakutukuze kwa sababu ya nguo yako, basi naam, watayatukuza yale yote utakayowapa katika haki. Ile haki sasa, mawaidha wanawapa, hadaya, hadithi na vitu vinginevyo, basi huwa wanayapokea vizuri na hawabishi. Kwa nini? Kwa sababu ya wewe vazi lako wamekutukuza kwanza katika vazi, basi imekuwa ni wepesi kwa unalosema, wanaweza kulipokea katika hali kama hiyo. Na ndio maana ikawa wasisitizwa kwamba maduati washikamane na adabu hizi za uvaaji. Haiwezekani ikawa dai anazungumza kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vazi lake limekuwa kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpokeaji anakuwa kidogo, anakuwa anapata ukakasi katika kupokea. Ikiwa dai amekwenda mbele za watu amevaa kanzu yake nzuri kabisa nyeupe na kofia, au apiga na kilemba chake, anatoa da'wa, basi naam, wale watu wote wanakuwa attention na wanakuwa katika ile hali ambayo ana shauku kutaka kujua nini anasema shekhe, ili tuweze kulisikiliza na kulifuata. Bila aksi, kinyume chake, dai mtu amekwenda kulingania sehemu yote, ikiwa msikitini, ikiwa labda mahadhara, tunasubiri shekhe, shekhe ajaja, bwana si shakuja shekhe, yuko wapi?
Haonekani, si huyu? Huyu tena PDG mkanda nje. Ndio huyu shekhe. Acha tumsikilize. Kwa hivyo shekhe akang'ang'ana pale, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anajivuta mkanda nje ile. Jamani, hii hatuendi hivyo. Unasababisha wale wanaokusikiliza wakudharau. Wakudharau kabisa, na kile unachowapa watakidharau. Lakini kama wewe watakuheshimu kwa vazi lako, na kile unachowapa vile vile itakuwa katika hali ya heshima kabisa. Naam, maelezo kama alivyosema ni mengi, lakini nafikiri hayo yatakuwa yametosha. Sasa sijui muda bado upo mpaka saa 6:15. Naam. Haya basi, kwa sababu ya muda uliobakia, labda tuhamie katika mada nyingine, kwa sababu ni fursa ambayo inatokezea mwaka mara moja. Nahisi kuna jambo jingine labda niweze kulisogeza zaidi kwenu katika kitabu hichi. Naam, jambo hili ni shekhe alipokuwa akizungumza masala ya adabu talib maa shaykhihi, na hili ni muhimu sana. Adabu za mwanafunzi na shekhe wake, mbele ya shekhe wake atakikana awe na adabu zipi ili aweze kupata elimu. Basi uwe na adabu mbele ya shekhe wako, na kama huna adabu mbele ya shekhe wako unaweza ukasota miaka nenda miaka rudi, hufahamu kitu. Tunasema yule darasani yuko siku nyingi yule, kumbe huna adabu na shekhe wako. Unapokuwa na shekhe wako, muamalati na shekhe wako uwe vipi? Hili ndilo ambalo analoeleza shekhe hapa kwa ufupi. Maelezo ni mengi, lakini tutachukua zile tutasema main points. Anasema Sheikh Abu Zaid rahimahullah, anasema ya kwamba fakhudh bimajami'i al-adabi ma shaykhika, siku zote fungamana, shikamana na adabu zote kwa ujumla mbele ya shekhe wako pamoja na shekhe wako, hususan fi julusika ma'ahu, unapokaa naye, fi julusika ma'ahu, unapoketi naye, uwe na hali ya tahadhari kwamba mimi hapa ninakaa na shekhe. Kukaa mbele ya shekhe, ndugu zangu Waislamu, kuna adabu zake. Huyo anakusomesha. Haiwezekani kawa mtu akaa mbele ya shekhe wake katundika miguu, katundika kaeka ile wanasema namba 4, anaongea na shekhe wake, kakaa na shekhe wake, pengine kaenda uliza swala, shekhe mimi na swala. Una swala gani? Kwani ikiwa labda amechoma shindano mwezi wa Ramadhani, vipi funga yake itakuwekwa haipo? Lakini kapiga 4 hivi. Sasa hapo itakuwa umekosa adabu jinsi ya kukaa na shekhe wako, na mifano iko mingi. Almuhimu, chunga sana unapokuwa mbele ya shekhe wako, mnapoketi basi kaa kwa heshima na adabu, usikae kama unavyokaa na watu wengine ambao walikuwa si mashekhe, labda wanafunzi wenzio au mabarobaro wenzio. Kisha jaribu kuwa na shekhe wako na adabu nzuri, wa husnu as-suali wal istimaa, uulize kwa njia nzuri, uulize kwa njia nzuri, na unaposikiliza jibu usikilize kwa njia nzuri. Unapouliza unauliza katika hali ambayo shekhe, afwan, na swala inanitatiza kidogo, swala gani ikiwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mtu kafanya hivi na hivi na hivi, nini hukumu yake? Na umeliuliza swala katika njia nzuri kabisa, nzuri kabisa, alafu anakujibu shekhe, hapana, hili halifai kutokana na dalili. Kuna hadithi ya Bwana Mtume katika Sahih Bukhari, na vile vile kuna athari moja hivi ya Umar hivi na hivi na hivi. Sasa wewe unakaa unasikiliza kwa makini kabisa, ile husnul istima', usikilizaji wa hali ya juu, na una pay attention kwamba mwalimu mashekhe hapa ananizungumzisha. Haiwezekani Ukosefu wa adabu, ukaanza kuuliza swala mbele ya shekhe, likaa lile swala, kumbe ulimuuliza shekhe unasema unatikisa kijiriti. Ngoja nimuulize ile, akilijibu hili utajua huyu shekhe, kama hajalijibu basi mchicha mtupu. Sasa shekhe na swala sasa, ikiwa shekhe sasa anataka kukujibu, unauliza swala jingine. Unaona sasa kazi hiyo, hajamaliza kujibu, lakini sasa je, ikiwa hivi je, anakujibu, lakini sasa unajazia kwa hivi. Sasa hii kwa kweli hakuna adabu katika ulizaji na usikilizaji. Lazima uwe unauliza halafu unasikiliza jibu, sio swala la kupendana. Na mara nyingi inakuwa watu wenye hulka hii ni wale ambao auliza swala lakini ana jibu lake mfukoni. Sasa akijibiwa kama jibu lake lilivyo anatulizana tuli, akijibiwa kinyume na jibu lake ndo hapo anaanza kuchacharika. Lakini unajua shekhe, manake lakini mara nyingi tumepeleleza kwamba watu wanapouliza masuala alafu swala lile likawa liko kinyume na vile alivyo au matamanio yake, basi huwa wanatafuta asbabu, anatafuta usuhula, wepesi uko wapi? Mfano labda mtu auliza swala, shekhe, nauliza swala ikiwa unasema picha vipi? Picha hazifai, haramu Islam, picha na nini, na dalili ziko nyingi tu. Lakini kwa sababu anapenda picha, sasa ndo anaanza kunakish. Lakini sasa shekhe, kama ikiwa mfano ile picha ile, sasa anaanza kutafuta uchochoro ili kwa maana apate uhalali wa picha. Ni kama mfano vile mtu kamwacha mke, talaka ya tatu imeisha, sasa anatafuta uchochoro, lakini unajua mimi wakati ninamwacha ile talaka ya tatu nilikuwa nimeghadhibika kwa kweli. Umeghadhibika. Basi unajua talaka ya ghadhabu inakuwa haisi. Haisi basi. Basi naona sasa wengi Waislamu tuko hivi. Yaani akishabana na sheria anajaribu kutafuta upenyo. Mara akaulize kwa shehe mwingine, mara akaulize kwa shehe mwingine. Sasa ulizaji ni jambo ambalo muhimu kwa mwanafunzi, aulize suala lilokuwa katika kwa njia nzuri na yasikize. Na vile vile Shekhe akataja kitu chengine hapa, anasema wa husni al-adab ma tasaffuhi alkitabu amamahu wa ma'al kitabu, ni kwamba mtu awe na adabu njema katika tasaffuh. Muma na tasaffuh alkitab. Tasaffuh alkitab ni kule kufungua zile peji, hii inaitwa tasaffuh. Awe na adabu ya kufungua yani zile peji za kitabu mbele ya shekhe wake. Pasoma, unasoma mbele ya shekhe, basi hata zile karatasi unafungua pole pole, uko mbele ya shekhe wako. Isiwe shekhe ulisema ukurasa gani? Sasa hii inakuwa sio nidhamu nzuri mbele ya shekhe wako. Jengine akasema shekhe ni kwamba naam, jengine anasema ni kwamba watarki at-tatawul, na mwanafunzi aache mambo ya kurefusha refusha, walmumarati amamahu, na mjadala mbele ya shekhe. Kurefusha kusudia unataka kuuliza swala, yani unatoa mhadhara kwanza, unazungumza unazunguka we, baadaye ndio unauliza swala. Si tabia nzuri mbele ya shekhe wako. Unakuwa sasa nini, yani unasema sana we, alafu baadaye ndo nauliza hapa shekhe. Sasa huku nyuma wewe ulikuwa unatoa lecture, wewe uliza tu swala. Na vile vile aache mwanafunzi suala la mjadala, ikawabishana na shekhe wake. Lakini shekhe, unajua bwana, hiyo hadithi hiyo mimi asijekubali kabisa hiyo. Sasa kwa nini ukaja kumuuliza shekhe? Uache mjadala jadala na shekhe wako. Na vile vile wa adami taqaddumi alayhi bikalamin, Au masirin, na mwanafunzi asiwe ni mtu ambaye mwenye kumtangulia shekhe wake katika maneno, katika mazungumzo, ikawa siku zote yeye ndo kimbelembele, anazungumza sana mbele ya shekhe, kabla shekhe hajazungumza yeye tayari shati ya maneno yake. Hii si tabia nzuri kwa mwanafunzi mbele ya shekhe wake. Au vile vile mwanafunzi kuwa na ile hali ambayo ya kumtangulia shekhe wake, ikawa wewe uko mbele, shekhe uko nyuma. Pup, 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 pup. Katika Uislamu hakuna swala hili la mabouncer sijui kwa ikawa kama vile unavyoona wale wapuzi wale kina Diamond sijui na nani, mabouncer wanakaa mbele ya Diamond, wanatembea, yeye Diamond yuko nyuma. Sasa katika upande wa Uislamu hairuhusiki, kwa sababu ni mwanafunzi tena ukawa wewe mbele, shekhe yuko wapi? Yuko nyuma. Tembea naye katika hali ya usawa, yani sawia. Na jambo jingine, au iktharul kalami indahu, au kuwa na maneno mengi mbele ya shekhe. Unazungumza sana mbele ya shekhe. Kuna watu watampulio wanakuwa hawamezi mate, asema tu, asema tu, jijui hapa tuko mbele ya shekhe, hebu nyamazeni kidogo. Au mudakhalatihi fi hadithihi wa darsihi bikalamin minka, au mtu akawa anaingilia kati katika maelezo ya shekhe au katika darsa ya shekhe, ikawa shekhe atoa maelezo ya darsa au hadithi au nini, wewe katikati unaingilia, hajamaliza katikati unaingilia. Yani ikawa ni vitu ambavyo vina disturbance. Ikawa kama mfano ile story ya kwamba chura akawa amemuona jongoo rangi yake nyeusi, kwa hiyo anamuuliza bwana ndugu yangu, rangi yako mbona nyeusi hivyo, umefanyeje? Akamwambia chukua maji kisha njitie. Yani kwa maana kisha akaambia ndio chemsha kisha. Sasa vitu kama hivyo, yani ikawa shekhe anazungumza maneno kisha mtu mwanafunzi analakia katikati. Almuhimu mtu anapokuwa na shekhe wake awe katika hali hiyo. Na vile vile katika kufupisha ni kwamba au al-ilha'u alayhi fi jawab. Al-ilha'u ni kumlazimisha mtu ajibu swala. Shekhe madam kasema basi tutalizungumza kesho, ili jibu lake tutaliweka kesho. Wewe una force kwamba lazima ajibu leo leo. Hii si adabu nzuri kwa mwanafunzi. Na vile vile katika jambo jingine anasema shekhe ni mutajanniban al-ikthara min as-su'al la siyama ma shuhud al-mala'i. Al-mala'i, yani mwanafunzi si adabu nzuri kuuliza maswala mengi halafu mbele za watu. Ikawa swala la kwanza, la pili, pengine mtu anaanza sema mimi shekhe na maswala haya matano, naanza la kwanza. Hiyo sio tabia nzuri. Tena mbele za watu, yani unajifanya wewe ni mwamba wa kuuliza masuala. Na jambo jingine akasema kwamba wala tunadihi bismihi mujarradan, wala usimuite shekhe kwa jina lake lilivyo vile vile kama lilivyokuwa katika ile birth certificate, kwamba huyu anaitwa Abdallah Ali Muhsin. Kwa hiyo usimwite kwa jina lake mujarrada vile vile lilivyo, Abdallah Ali Muhsin, Abdallah Ali Muhsin. Sasa ule mhadhara utakuwaje bwana, utakuja uji? Unaona? Sasa vitu kama hivi vinapelekea kwamba wewe huna adabu. Usimwite kwa jina lake hivyo, au ma'alakabihi, au ukamwita kwa pamoja na lakabu yake. Mara nyingi kuna kunia na lakabu. Kunia ni lile jina ambalo linanasibishwa na mtu kama amepata mtoto, abu fulani, ummu fulani.
Na lakabu mara nyingi inakuwa ni ya sifa ya mtu, ima itakuwa ni sifa njema au ni sifa nzuri. Mfano Abu Bakar sahaba, lakini kwa nini akaitwa Abu Bakar Siddiq? Sasa hii Siddiq hii ni laqab. Umar Faruk, kwa nini akaitwa Faruk? Hii Faruk ni laqab, ni njema, ni vitu vizuri kabisa, ikawa lakabu ya mtu ni nzuri kuliko akapewa lakabu mtu mbaya. Saidi Jambazi, yule Saidi kwa pua. Sasa inakuwa ni lakabu. Sasa usije ukamwita shekhe ukamwambatanisha na lakabu. Shekhe mpenda bwabwa. Sasa inakuwa kwa kweli si jina zuri. Bal kul, bali sema unapomwita shekhe, ya sheikhi, ewe shekhe wangu, au ya sheikhana, ewe shekhe wetu. Yani kwa kifupi tunasema usimkate jina shekhe, ukawa basi tu jina mkata nini. Kasim Mafuta, nimekupigia hapa, Kasim Mafuta nimekupigia. Bwana, mbona hivyo jamani? Hatuendi hivyo. Adabu ni kwamba unakuwa na adabu zile za kumwita shekhe katika hali kama hiyo. Au anasema shekhe, wala tukhatibuhu bitai alkhitab, wala usizungumze naye kwa kutumia taul khitab katika masala ya lugha haya. Mfano ukisema qulta, dhahabta, kalamta, sharibta, sasa hii inaitwa taul khitab. Kwa shekhe usizungumze naye katika hali hiyo, kama kwamba unamuonesha kidole. Zungumza katika lugha ambayo ilikuwa sio hii matumizi ya taul khitab. Au vile vile tunadihi min bu'di min ghairi itrari, hairuhusiwi mwanafunzi akamwita shekhe wake kwa mbali pasipo na dharura yoyote, pasipo na dharura yoyote. Yeye yuko hapa, shekhe yuko kule. Ya Sheikh Abu Fadhl, Abu Fadhl, Abu Fadhl. Bwana, kuna haja gani? Wewe si nenda tu pale una shida naye. Au mtu yuko upande huu wa barabara, shekhe upande huu wa barabara, unaanza sasa kuinua sauti, Abu Iman, Abu Iman, Abu Iman, madaladala mnapisha. Bwana, si uzuri namna hiyo. Sasa lazima kuwe kuna zile adabu za kumwita shekhe akiwa mbali. Basi tafuta njia ya umkurubie ili umwite na muongee, na sio kumwita kama mnavyoitana watu katika majina mengine. Naam, nafikiri kama tulivyoeleza, mambo haya ni mengi, na nilichagua hili kwa sababu nyinyi ni wanafunzi, ili pengine labda mtakuwa mmepata faida katika haya, katika kitabu hiki. Na tunatoa nasaha kwa wale ambao labda watakuwa na durusu zozote za halaka. Kitabu hiki ni muhimu sana kukisoma, kinaitwa Hilyat Talib al-Ilm cha Abu Zaid. Ni muhimu sana kwa sababu imekuja katika maandiko kwamba mara nyingi watu wa zamani salaf walikuwa wanasoma adabu kwanza, alafu ndio wanasoma elimu. Lakini sisi mara nyingi tunasoma elimu, tufukuzia kusoma, lakini hatuna adabu. Yani adabu zinakuwa nyuma migongo yetu. Lakini zamani walikuwa watu wanaanza kujishughulisha na adabu za utafutaji elimu, alafu ndo mtu anaingia katika kutafuta elimu. Mpaka hapa itakuwa nafikiri itatosha. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum.